Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Haji Manara kusema kwamba kocha Adel Amrouche anaihujumu timu ya Young Africans kwa maana alikwenda kuwapokea CR Belouizdad na kukataa kupigwa picha na waandishi wa habari walipokwenda kumhoji. Lakini sasa mzee wa Jambia anasema, jamani, niulizieni kwa zungu, akili za kawaida ni gari kiasi hiki? Novemba 24, 2023 pale pale Stade de Juliette CR Belouizdad waliipiga Young Africa goli 3-0. Mabao ya Abdellaouf Bengati, Abdahani Meziane na Lamili Jaju. Sasa naomba kuuliza, kwani wakati mnapigwa hizi chuma tatu Adel Amrouche alikuwa pia kwenye kambi ya CR Belouizdad? Adel Amrouche aliuza mbinu za wachezaji wa Young Africa kwa CR Belouizdad. Na hivi kweli mwaka 2024 kama kuna kitu CR Belouizdad wanataka kufahamu kutoka Young Africa tactically ni mpaka wamsubiri Adel Amrouche. Young Africa mpaka sasa wamecheza mechi 4 kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, mechi 2 nyumbani na 2 ugenini, akishinda moja, sare 2 na kufungwa mechi moja. Mind you, hizi mechi zote zipo live kwenye television. NBC Premier League ipo kwenye television. Yaani hivi kweli CR Belouizdad mpaka wasubiri Adel Amrouche ndo amfahamu Dickson Job, Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto? Zai, unatumia kiungo gani kufikiria? Halafu Adel Amrouche ni mzalendo, sio mhujumu uchumi kama mnavyosema, kama anavyosema Zungu. Amewapokea ndugu zake wa Algeria katika kipindi ambacho amefungiwa mechi 8 na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Novemba 20, 2020, wakati Simba Sports Club anacheza dhidi ya ASEC Mimosas hatua makundi kombe la shirikisho, Zungu uliwaambia ASEC Mimosas wawe makini na AC za vyumbani, wasitumie chakula au kinywaji chochote. Hapa ulitumia busara ipi? Wewe na Adel Amrouche, nani hasa mhujumu uchumi wa mpira wa nchi hii? Vipi wakati ule Senzo anaenda kuwapokea Kaizer Chiefs wakati wanakuja kucheza na Simba Sports Club, hawakuwa wahujumu uchumi wa nchi hii? Vipi wakati Mwinyi Zahera anawapokea AS Vita walipokuja kucheza na Simba Sports Club, hakuwa anahujumu mpira wa nchi hii? Cockroach wenu katika ujenzi wa taifa na mpira wa nchi. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema hayo baada ya Haji Manara kuhoji kwa nini Adel Amrouche alikwenda kuwapokea CR Belouizdad ikiwa yeye ni kocha wa timu ya taifa Tanzania licha kuwa amesimamishwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Sasa mzee wa Jambia anahoji maswali ambayo amewahi kuyafanya pia Haji Manara mwenyewe aliyekuwa CEO wa Young Africa Senzo Mbatha, lakini pia baadhi ya makocha. Kweli hiki alichokisema Wilson ORUMA mzee wa Jambia kina mantiki na hiki ambacho alikisema Haji Sunday Manara. We kama mdau wa soka Tanzania, nani yupo upande sahihi na nani anafanya makosa?